Katikati ya mpango wa Urusi kujiongelea Afrika ni kile wachambuzi wanakitaja kwa kuzilinda tawala zisianguke. Kimsingi, Urusi inanuia kuzilinda tawala kwa dhamira ya kupata rasilimali za mataifa hayo. Urusi inatoa mafunzo ya kijeshi, msaada wa kupambana na ugaidi na ushirikiano wa kiteknolojia. Kundi lake la mamluki Africa Corps, zamani kundi la Wagner, ndio linaratibu mikataba kama hiyo. Pengine kitu kinachowavutia zaidi viongozi wa Afrika ni ahadi ya Moscow kutoingilia mambo yao ya ndani, lakini vikosi vyake vinatuhumiwa kuwaua raia kwenye kampeni yake ya kupambana na ugaidi iliyochochea kuingia tawala nyingi za kijeshi barani Afrika. Moscow haitoi kipaumbele katika kujenga demokrasia. Hilo linaitofautisha na washirika wa Afrika wa nchi za Magharibi. Hivi sasa washirika wa Magharibi wanakataliwa waziwazi nchini Mali, Burkina Faso na Niger. Hata hivyo, ushirika wa Urusi una mashaka yake. Ripoti ya Blood Gold inaonyesha jinsi mawakala wa Urusi walivyoingia na kuzifikia rasilimali muhimu kama dhahabu kwenye baadhi ya maeneo ya Afrika na baadhi ya wakati kuyatimua makampuni ya kimagharibi. Urusi pia inaonekana kujiweka katika nafasi ya kuwa dola mbadala lenye malengo na ushawishi wa muda mrefu barani Afrika. Linaisaidia Rwanda kuunda kinu cha nyuklia na linafanya kazi na Namibia kwenye teknolojia ya anga za mbali. Hata hivyo, Urusi, taifa lililotandaa kutoka mashariki mwa Ulaya hadi kaskazini mwa Asia, lina rekodi yenye mengi na Afrika. Limehangaika sana kuyashinda makundi ya kigaidi. Una maoni gani kuhusu kutanuka kwa ushawishi wa Urusi barani Afrika? Zaidi kuhusu mada hii, tembelea tovuti yetu.